Ndugu zangu, twahitaji kuingia katika dua, tumwombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi wa riziki. Lakini kuna jambo moja naomba niliseme japo kwa dakika chache, alafu tuingie katika dua. Swali laulizwa kulingana na ufunguo ambao tumeelekezwa hapa. Haya, mtu ana wazazi wawili, lakini hawa wazazi wametengana. Baada ya kutengana, mzazi mmoja yuko shamba, mwingine yuko mjini. Alafu huyu mtoto anakaa na mzazi wake wa kike ndio yuko mjini, mzazi wa kiume yuko shamba. Swali likaja, yule mzazi aliyokuwa shamba anahitaji kumuona mwanaye ambaye yuko mjini. Alafu mzazi wa mjini anasema, mwanangu, usiende huko kwa baba yako. Sasa swali linakuja, huyu mtoto afanye nini? Baba anataka uende ukamuone, mama hataki. Sasa nini huyu mtu anatakiwa akifanye? Allah tabaraka wa taala anazungumza ndani ya Qur'ani kuhusiana na wazazi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mola wako ametoa hukumu, ameshaamua usimwabudie yote isipokuwa umwabudie yeye Allah tabaraka wa taala. Wa bil walidaini ihsana. Sheikh akatusaidia mwanzo akasema hii ihsani kuwafanyia wazazi ni muqayyad, ni mutlaq, si muqayyad. Kwa maana swala la kuwafanyia wema wazazi wawili ni lazima uwafanyie vyovyote atakavyokuwa. Ikiwa katika hawa wazee wako wawili mmoja kati yao atafikia uzee ukiwa bado uko pamoja naye, au wote wawili wakawa wazee upo pamoja nao, fala taqul lahuma uff, basi hutakiwi kusema hata neno uff. Uff kwenye lugha ya kwetu ya Kiswahili ni neno ambalo linaweza likatoa sauti, yaani ni sauti yoyote ambayo itatoka kuonesha kile kitu wewe hujakipenda. Ndio wengi katika watu wa tarjama wanasema ile hata kusema ah, kutoa ishara yoyote ya kwamba kile kitu ulichoambiwa wewe hutaki kukifanya, Allah anasema usikifanye. Haya ni maagizo Allah anatupa ndio tufanye hivyo. Lakini sasa mama anataka usiende kwa baba, baba anataka uende, nini ufanye? Allah anasema maeneo mengine, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf. Ikiwa watakuamrisha jambo, hilo jambo ulifanye, lakini jambo hilo sisi hatujakufundisha hivyo. Kuna jambo mzazi anataka ulifanye, lakini Allah hajakufundisha hilo jambo ulifanye hivyo. Fala tuti'u, wazazi hapo hutakii kuwatii. Mara nyingi maneno kama haya yanapokuja, huwa kuna mgogoro baina ya mama na baba. Sasa huwa wanajikuta baadhi ya wazazi mgogoro huu wanataka kuuhamishia kwa watoto. Wewe kama mtoto una haki kwa baba yako na una haki kwa mama yako. Unatakiwa kwenda kwa mzazi wako aliyekuwa kijijini, lakini kwenda kwako kwa mzazi aliyekuwa kijijini ni lazima utumie hikma. Na wewe ukitoka bila kutumia hikma, mgogoro huu utaukuza. Maadamu kuna husuma baina ya watu hawa wawili, Uislamu unakuruhusu kutumia uongo, kwa sababu unachokihitaji wewe ni kujenga, si kubomoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uongo umeruhusiwa katika maeneo matatu. Ikiwa watu wapo katika vita, uongo unaruhusika kutumiwa. Lakini pia uongo wa mtu kwa mkewe, Kuna muda mtu ukikaa kabisa unaona mimi naongopewa kabisa. Kuna watu wanajua kuongopa shekhe. Kaa kuongopewa unaweza ukahisi labda sio mimi. Unaweza ukajihisi pengine ni malaika, kumbe ni binadamu tu. Lakini sehemu ya tatu ni katika usuluhishi. Uongo waweza ukatumika. Kwa hivyo kinachotakiwa kwa huyu mtoto atafute namna ambayo itamfanya mzazi asiwe na maumivu, lakini pia baba naye asiwe na maumivu. Hata ikibidi kutumia uongo kwa hali kama hii, mtoto anaweza akafanya hivyo ili aende kumuona baba yake angekuwa kijijini. Nafikiri nitakuwa nimefahamika vizuri hapa.